Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, nikukaribisha tena katika ujumbe wa siku. Jina langu ni Shaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaban Ladhi, mzee wa kudundadunda. Katika siku ya leo ninaye Ustadhi Muhammad Salum Al-Bahri, atakwenda kutupatia ujumbe wa siku ya leo. Ustadhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV anahitaji kusikia ujumbe wa siku ya leo. Nini umemwandalia katika siku ya leo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Amma ba'd. Ikhwatal iman wal islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala al-Imam Shafi rahimahullah. Imam Shafi katika maneno yake yenye hekima na busara nyingi amesema, hebu vijana wenzangu leo sikilizeni tena, ismauni biadhani alqulub kabla an tasmauni biadhani aljawari, nisikilizeni kwa masikio ya nyoyo kabla hamjanisikiliza kwa masikio haya ya kawaida. Nini Imam Shafi anasema? Imam Shafi anasema al-yawmu yawmani, siku ni mbili tu katika dunia hii, hakuna siku nyingine. Siku ni mbili tu katika mzunguko wa dunia. Yawmul lak wa yawmun alaik, siku moja ni ya kwako, siku moja sio ya kwako. Yani siku moja majanga juu yako na siku moja neema juu yako. Yani neema, furaha, siku moja unapata unachokihitaji, unafanya mambo kwa wasaa na wakati mzuri. Lakini wa yawmun alaika, na siku moja matatizo, balaa na misiba juu yako. Idha kana yawmun lak, ikiwa siku yako, fala tabtar, usiwe na kiburi. Ikiwa siku yako umepata neema nzuri, basi usiwe na kiburi, itumie neema ile kadri Mwenyezi Mungu alivyokupa. Wa idha kana yawmun alaik, na ikiwa ni siku majanga na matatizo juu yako, fala tazjar, usihuzunike ukaona nimepata misukosuko gani mie, Mungu hanipendi, kwa sababu Allah anakupenda ndo akakupa mtihani. Mtume anasema katika hadithi, inna Allaha idha ahabba qauman ibtala, Allah akimpenda mtu lazima amfanyie mtihani. Kwa hiyo kupendwa dalilu annaka muhibban min Allah, ile kufanywa mitihani dalili kwamba unapendwa na Allah. Kwa hiyo siku ni mbili, yaumun lak wa yaumun alaik, moja ni ya kwako, moja matatizo juu yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku ni mbili tu, moja ni ya kwako, moja itakuwa kuna masuala mazima ya matatizo. Basi usihuzunike ndugu yangu mtazamaji wa MUM Online TV, nikushukuru sana tangu ulipotega macho yako kuwa nami Shaabani Ladhi, mzee wa kudundadunda. Nilikuwa naye Ustadhi Muhammad Salum Al-Bahri, nikuambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.